Hii ni hadithi ya kweli ambayo itakufunza. Usisahau kusubscribe na pia kulike video hii. Nakumbusha, hii ni story ambayo inamhusu kijana mmoja ambaye alikuwa akiitwa Festus na binti mmoja ambaye alikuwa akiitwa Farida. Festus na Farida walikuwa wakisoma katika shule. Tangu walivyokuwa wakisoma shule, Festus na Farida walikuwa katika mahusiano. Mahusiano yao yalikwenda yakaenda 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 mpaka walipofika elimu ya juu, wakaa katika mahusiano yao Festus na Farida. Festus na Farida walivyofika katika kidato cha kuingia kidato, imradi waingie chuo, Festus na Farida alijikuta akiwa na mimba ya Festus. Hapo ndipo maisha yalianza kubadilika. Yale maisha yalikuwa mazuri yakaanza kubadilika. Ule upendo ambao ulikuwa mzuri ukaanza kubadilika. Kwa nini nasema hivyo? Festus alikuwa hana kazi yoyote, alikuwa akiishi maisha ya kimaskini pamoja na wazazi wake, na katika familia yao walikuwa wamezaliwa karibia watoto 10. Mama yake alikuwa ni mama wa pili, na katika mama wa kwanza alikuwa naye pia na watoto 10. Kwa hiyo walikuwa karibia watoto 20. Na wakati huo Festus alikuwa amempa ujauzito Farida. Amempa ujauzito Farida. Farida alimfuata Festus na kumwambia, nina ujauzito wako. Festus alishangaa sana. Alitamani kukimbia kwa maana alishindwa afanye nini. Festus alijiuliza maswali mengi sana. Nitafanyaje? Nimempa mtoto wa watu mimba ambaye Farida. Farida na yeye alikuwa na wasiwasi, nyumbani watanielewaje? Nyumbani watanifanyaje? Festus baada ya kufikiria kwa muda mrefu, wazo lilimjia moja. Aliwaza, ngoja nikatafute kazi niondoke. Aliaga nyumbani kwao na kuambia, mama, baba, mimi nataka niende nikafanye kazi sehemu moja, nimeshapata kazi na niambiwa nikafanye. Festus aliwaaga wazazi wake. Wazazi wake wakamwambia, kazi ya nini, si ubaki tu hapa hapa. Festus akasema, tayari nimeshapata kazi na nimetumiwa nauli niende. Festus akaamua aondoke nyumbani kwao, lakini akuwapa taarifa kuwa wazazi wake kwamba amempa binti ya watu mimba. Aliogopa itakuwaje. Festus aliondoka na kuhama mkoa alikokuwa akiishi. Festus alifanya kazi ya kutengeneza majani ya chai, walikuwa wakifanya kazi na wenzake. Festus wakati huo jambo lililokuwa likamuumiza kwamba Farida alikuwa na mimba yake, angefanya nini? Ikabidi apambane apate hela na kumwambia Farida, kama vipi wewe ondoka huko uje huku kwetu, uje huko napofanyia mikazi. Akajichanga pesa akamtumia Farida. Farida akatoroka nyumbani kwao. Wakati huo Festus alikuwa anajua wazazi wake ameenda kufanya kazi. Farida akabidi.
Usikose kutazama kipengele ambacho kinafata tujue itaishiaje. Usisahau kusubscribe pia kushare video hii. Nawapenda zaidi ya sana. Asante.